In Capital News tonight, 65 Ethiopians found hidden in an oil tanker in Katavi region. Dala Dala drivers go on strike in Arusha region. And in sports, football fans want improvements on Yanga and Simba for international competitions. Good evening, ladies and gentlemen. This is Capital News at 9:30. My name is Carlos Banda. First, the national news. 65 Ethiopian nationals have been arrested after they were found hidden in an oil tanker of a lorry belonging to Mo Oil Company with registration numbers T952 TFB at Kamsisi Ward in Mlele District, Katavi region. The Ethiopian nationals were on their way from Mwanza to Zambia after entering the country illegally.
Kumweka binadamu mwenzako kwenye tenki la mafuta. Tenki la mafuta limeandaliwa mahususi kwa ajili ya mafuta, lakini ni maajabu leo gari hii ambayo ni ya mafuta tunadhamini imebeba mafuta, lakini imebeba binadamu. Tuwe na huruma, tuwe na utu, lakini tuwe na uzalendo. Pamoja ni watu binafsi, lakini lazima waonyeshe uzalendo kwa nchi yao. Wanasafirisha wageni kutoka nje ya nchi ya Tanzania, wanawapeleka huko ambako wanawapeleka, jambo ambalo ni nje kabisa kabisa na utamaduni wa Kitanzania.
Dala Dala, I beg your pardon. Dala Dala drivers in Arusha region today boycotted services to express dissatisfaction with commuter bus owners as well as authorities overseeing the transportation sector for giving a blind eye to a violation of road safety laws.
Katika hali hii kwa sababu wenzetu wa bajaji wanafanya kazi ambazo tunazifanya sisi, kazi ya daladala ambayo leseni zao haziruhusu kufanya kazi hizi, tena wanazifanya kwa ubabe wa hali ya juu na kujiamini.
Watu hawafati sheria, watu hawafati leseni zao kama jinsi ambavyo zinawataka. Bajaji hizi zinasajiliwa kwa leseni ya teksi. Sisi tunaomba kwamba serikali isimamie kuhakikisha kwamba zinasimama kwenye kazi zao za teksi.
Ile tumeshaikabidhi kwa mkuu wa mkoa, na tulivyoipitia mapitio yale akasema kwa sasa imekamilika, kwa hiyo iko katika taratibu za utekelezaji.
Prime Minister Kassim Majaliwa, during a tour in Mtwara region, has called on cashew farmers to venture into commercial farming in order to increase productivity and be able to meet demand of local processing industries as well as the foreign market.
Na zao hili la korosho tulipeleke kibiashara. Leo tunauza korosho ghafi, maana zenye maganda, nje ya nchi. Tunasafirisha rasilimali zetu. Serikali ya awamu ya sita imeshaweka utaratibu wa ujenzi wa viwanda kwa kuhamasisha Watanzania au yeyote ambaye ana uwezo wa kujenga kiwanda ndani ya nchi cha kubangua korosho zetu. Kwa kubangua korosho ndani ya nchi, hapa Newala, Tandahimba, wapi Masasi na maeneo mengine, unapata faida kubwa.
Kilimanjaro water produced by beverage company Bonita Bottlers has been awarded the East Africa Superbrand following research done by the East African Superbrands Company.
Superbrands, as Superbrands, we look, it's a consumer voting undertaken by Kantar for the regions of Tanzania, Kenya, and Uganda. So consumers vote for you very highly. We're looking at three key parameters in branding on a global basis. You're looking at quality, you're looking at reliability, and you're looking at distinction. In these three categories, we convert these three questions into Swahili for the Tanzanian consumers.
Kilimanjaro leo Tumeibuka kidedea katika kategori au kundi la vinywaji visivyo na vilevi. Na ina maana gani? Ina maana kwamba maji ya Kilimanjaro ni maji bora, lakini maji ambayo yanaaminiwa na walaji, lakini wakati huo huo ni maji yenye upekee wa aina tofauti sana. Kwa hiyo maji ya Kilimanjaro ni maji au ni chaguo la East Africa, sio Tanzania tu, lakini maji haya kwa kweli yanakidhi vigezo vyote ambavyo vinatakiwa.
Sisi kama NMB tunashukuru kwa hii tuzo. Ni sehemu ya kitu ambacho huwa tunasema external validation. Kazi tunazozifanya ndani tunaona ndio kuna mafanikio, lakini pia na wadau kutoka nje wanaona kazi tunayoifanya.
The Deputy Minister of Natural Resources and Tourism, Mary Masanja, has said that the government is looking into a possibility of creating a law that will prohibit traders who harvest forest resources to produce various products not to use trees that are not ready to be harvested.
Hii ni changamoto kubwa na inasababisha hata wananchi wetu watamani kuuza miti yao kabla ya muda. Kwa hiyo tutaona namna ambayo itakuwa ni nzuri ya kuwabana wao, lakini pia hata wakulima wetu tunawashauri kwamba mti unaotakiwa kuanza kuvunwa ni ule mti uliokomaa. Kuanzia miaka 18 ndio mti uliokomaa vizuri. Lakini ukishindwa hapo basi zaidi ya miaka 15 pale angalau tunaweza tukasema tunaruhusu. Lakini chini ya hapo unakuwa unavuna mti ambao haujakomaa.
I think government from 2021, you encourage us. I think it's not good for us.
The Safe and Clean Water in I beg your pardon, the Safe and Clean Water and Environment Authority in Dodoma, DUWASA, and the Wami Ruvu Water Board have been directed to conduct frequent patrols on Mzakwe water source to stop human activities as well as put borders to prevent people from entering the area.
Kazi inaendelea, ni vizuri. Ni kweli maji yanahitajika sana, lakini eneo hili tulilopo ndio chanzo kikubwa ambacho tunaweza kupata maji zaidi, na utafiti umeonyesha kwamba maji yataendelea kupatikana zaidi kwenye hili eneo. Kwa hiyo mimi nachoomba tu ni wataalamu wangu hawa waendelee kuonyesha juhudi ambazo nimeziona ili kwamba maji yaendelee kupatikana na eneo hili liweze kuendelea kuwa sababu ya kuchochea uchumi wa nchi na uchumi wa eneo letu hili la Dodoma.
Tumezungumza suala la mahusiano kati ya bonde, mamlaka za mabonde na mamlaka yetu, kwamba wote sisi tunashabihiana, na kwa sababu hiyo kuna haja kubwa ya kuibua mambo mbalimbali ambayo tukiyazungumza kwa pamoja yataibua fursa mbalimbali za kimaendeleo kwa minajili ya kuwafanya watu wetu wapate maji salama na maji mengi zaidi.
Fishermen from Kasanga and Kilawani villages in Kalambo District, Rukwa region, have urged the government to control illegal fishing on Lake Tanganyika, including those from neighboring countries of Zambia and the Democratic Republic of Congo, as the situation has contributed to depletion of fish in the lake.
Mwanzo kwa mfano kama sangala tulikuwa tunanunua shilingi 2000 mpaka 2500 kwa kilo moja kwa mvuvi, na baada ya samaki kutokupatikana na sangala hao wamekuwa adimu, saizi mvuvi ameshapandisha bei kutoka 2500 mpaka 5000 mpaka 6000 wakati mwingine unanunua samaki.
Pata boti mbili za doria za kisasa ambazo tukiunganisha nguvu na za wenzetu wa serikali kuu, tuna imani zoezi la udhibiti wa uvuvi haramu litakuwa jepesi na kwa muda si mrefu uvuvi haramu utakuwa historia katika ukanda wetu wa Ziwa Tanganyika.
Tusipofuata utaratibu wa jinsi ya kuwavua samaki katika namna ambao tutawaacha waendelee kuzaana, itakuja kuwa neema hii itakuja kuwa hasara kwetu, itakuja kuwa janga. Kwa hiyo kama serikali ya mkoa na serikali ya wilaya tutasaidia kuwaambia wananchi matumizi mazuri.
The government has sent a helicopter to Nachingwea district in Mtwara region to support the operation to return herds of elephants that had entered areas with people's settlements to conservation areas.
Watu wanalima kwa kilimo cha kikubwa sana, wanakata sana maeneo, yaani mtu mmoja anakata eneo kubwa sana, ekari zinafika 50, 100, na zinaenda kwa vifungu vifungu. Yaani unakuta eneo ambalo lilikuwa ni pori zuri kabisa, sasa limeachwa kipande tu cha wazi, watu wamelima na mazao utaona pale wamevuna.
Kwa sababu ukiangalia wananchi tunalia, mazao yameathirika, hatuna vyakula, njaa imekaa, ukame umekaa. Yaani hali ya maisha ni kwa kweli, Mheshimiwa Rais, ni mbaya, ni mbaya kwa wananchi, tunalia.
Ukianza kuwaswaga wanaenda wengine kulia, wengine wanaenda kushoto, lakini changamoto vile vile kuna mikorosho mingi, kwa wengine kwa hiyo kwanza kuwapeleka wote pamoja, kwa hiyo unajikuta sasa unaenda wanagawanyika kulia kushoto.
And that marks the end of the national news. We'll take a short break and return for business news. Welcome back, and now business news. The government has started to improve infrastructure, including roads going up to Mount Kilimanjaro, in order to increase the number of tourists visiting the country to climb up the mountain.
Fedha tutakazokuwa tukiendelea kuzipata kutoka serikalini zitumike sasa katika kuendeleza kufanya maboresho zaidi ya miradi hasa katika maeneo mengine ambayo fedha ya Uviko haikuweza kutosheleza kufika. Lakini nimejionea mwenyewe hali halisi ya mazingira yalivyo katika ujenzi wa miradi ya kimkakati huku Mlima Kilimanjaro. Sio kazi nyepesi.
Kipindi ambacho tulikuwa kwenye Uviko hali ilikuwa mbaya, miundombinu ilikuwa ni mibaya. Kwa hiyo niseme tulivyopata hizi fedha za Uviko tulienda kutengeneza yale maeneo ambayo yameharibika sana na wageni walianza. Ule mwaka wa Uviko kwa kweli hali haikuwa nzuri, tulipata wageni 12,000 tu.
Chinese communication company Huawei says it will look for capital and technology investment opportunities from Tanzania. This was revealed during a tour of Tanzania's Minister for Finance, Dr. Mwigulu Nchemba, at Huawei Company Beijing branch in China.
Points mentioned, I write it down on the paper. And first to set up a business group, then for a lot of projects or directions you mentioned about, like ITS and TANROADS, ITS and Safety City, and training, ICT training, and tax collection system, even education and devices, and so on. And each part that to work with which ministry, also you already guide us about, and like TANROADS and Ministry of Home Affairs, and even police officer, and TRA, right? TRA tax, yes. So when we come back, we will start all these jobs. Yeah, I think I need to add more people. Now people is not enough. So we can see we have more opportunity in Tanzania. We would like to invest more also in Tanzania in the future.
The Minister of Water, Energy and Minerals in Zanzibar, Shaibu Hassan Kaduara, has said a process is underway for the Water Authority to start using water meters so that consumers can start paying for water services.
Mkorogo, matangi yote haya yatakuwa yanaweza kutoa huduma si muda mrefu, yataanza kutoa huduma. Visima vyake vimeshakamilika vyote na tayari kama nilivyosema, kuna mambo madogo madogo tu kama hivyo kusupply kwa wateja. Hatutaki tuichanganye miradi hii na miradi mikongwe ambayo ina mabomba makongwe. Tunataka tushapomaliza tuwe tumemaliza, tunasonga mbele. Hatutaki tena turudi nyuma. Iwe tayari tunachukua maji tunapeleka maji kwenye mivujo, kwenye bomba zetu za asbestos ambazo zimeshachoka, zimejaa calcium. Kwa hiyo tuna separate hii miradi.
And that marks the end of the business news. We'll take a short break and return for sports.
Glad to have you back, and now sports news. Following the Community Shield derby between Simba and Yanga on Sunday in Tanga, which was won by Simba through penalties, football fans in Dar es Salaam have said that more needs to be done to improve in the performance of the teams for the international competitions.
Bado hazijaiva kiukweli, hamna timu ya kwenda klabu bingwa pale, tuseme ushabiki kwa timu zote mbili, lakini tuangalie makosa kwa wapi, makocha wataangalia, watarekebisha, lakini mwisho wa siku Simba amewin. Wanaweza wakabadilika, lakini kwa mpira tuliouona sasa hivi kwenda klabu bingwa na shirikisho bado.
Upande wangu mimi nimegundua kwamba ni timu zote sasa hivi bado hazipo sawa kutokana na nini? Combination bado ya wachezaji. Kwa hiyo huwezi ukakaa kwa wachezaji kwamba hajafanya vizuri kutokana na timu hazipo katika union bado.
The Tanzania amputee football team will start training camp for the Paralympic competition that is expected to take place in Ghana next month. And moving on, boxer Mfaume Mfaume is expected to fight a South African boxer at the end of September. Moving on, golfers in the country have been urged to adhere to golf regulations in order to develop skills and talents of the sport.
Sana Malawi waone ukarimu wetu na ujuzi wetu wa kucheza gofu. Tunapoandaa haya mashindano tujaribu kushindanisha vijana ili tuone hii ni moja ya kuendeleza vipaji. Tusiwe na wazo kuwa tunacheza hapa Tanzania.
Now, in the boxing ring, boxer Mfaume Mfaume is expected to fight a South African boxer at the end of September.
Kambi tayari tulishakuwa tuko kambini, lakini baada ya kupigiwa simu na kuambiwa kuwa pambano limesogezwa mpaka mwezi wa 12, ila tumepewa Msozi Afrika, basi sasa hivi tupo tunajiandaa kwa ajili ya Msozi Afrika, na hivi nategemea tutaweka kambi kwa ajili ya kwenda kujiandaa kwa ajili ya kucheza na huyo Msozi Afrika.
And that sports item ends our news bulletin for tonight. Thank you so much for watching and see you next time.
Watch Capital News at 9:30 and get updated on what is happening in Tanzania and around the world on political, social, and economic issues and events, without forgetting business and sports news. You can get it all right here on Capital News at 9:30 from Monday to Friday on Zuku Channel 067, Digitech Channel 1103, and Facebook Capital Television Tanzania.
Catch CapChat, an interactive talk show on various